Siku zote mtu hawezi kujua madhara ya sumu, atasikia tu kwamba sumu bwana inaua, lakini ukitaka kujua kwamba sumu yaua, muulize yule aliyeionja sumu kwamba vipi bwana, ilikuwaje hii sumu, ina ukakasi ya uchungu au ya utamu au vipi, inaminya mbavu au inakata maini na utumbo? Na pia vile vile hawezi kujua madhara ya njaa ashibaye. Waswahili wana maneno wanasema, ashibaye hamjui mwenye njaa, kwa sababu aliyeshiba hata akija akimwambia mtu bwana nina njaa, hawezi kumwelewa kwa sababu yeye kashiba. Kinachomfanya asimuelewe mwenye njaa kwa sababu yeye hana njaa. Kwa hivyo hatoelewa madhara ya njaa isipokuwa yule mwenye kuonja njaa ataelewa madhara ya njaa. Lakini pia vile vile hawezi kuonja madhara ya kuharibika amani na utulivu isipokuwa yule aliyeharibu amani na utulivu. Huyu aliyeharibu amani na utulivu, huyu ukimuuliza, embu bwana, vipi ulivyoharibu amani na utulivu, kulitokea nini? Atakupa habari na ataapa na atakwambia sithubutu na sirudi tena. Lakini ukieleza jamani, umuhimu wa amani na utulivu, mtu ambaye hakijampata anaona ngonjera unacheza tu, kwa sababu yeye siku zote yuwafanya kazi zake shwari, anaenda ofisini kwake vizuri, anafanya biashara zake vizuri, anaishi na familia yake vizuri, anaabudu Mungu wake vizuri, anakwenda kupata kutafuta ilmu vizuri, anakwenda kutibiwa hospitali vizuri, lakini pia vile vile anakwenda katika kilimo chake vizuri. Sasa huyu mtu ukimweleza madhara ya kuharibika amani na utulivu au kuitunza jamani amani na utulivu, hatakuelewa, isipokuwa yule ukimuuliza leo Mpalestina, mtu wa Gaza, atakupa habari nini madhara ya kuharibika amani na utulivu. Ndugu zangu, kila hutuba zetu tulizokuwa tukizungumza ni hutuba ambazo zilikuwa zinatutaka jambo ambalo anatutaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, swala la kudumisha na kulinda amani na utulivu. Na tukasema kwamba al-amnu wassalama muqaddam min talabi rizq, swala la kulinda na kuhifadhi amani na utulivu ni swala ambalo limetangulizwa kuliko kila kitu. La imanan illa bil amani, la aman illa bil iman. Haiwezekani wewe ukawa una imani iliyotulizana sawa sawa kama huna amani, na hakuna amani bila imani. Hivyo basi, imani na amani ni kitu kimoja kisichoweza kugawanyika, ni juz'un la yatajazza. Huwezi ukatenganisha amani na imani wala imani na amani. Hivyo kama huwezi kutenganisha kati ya amani na imani wala imani na amani, basi ujue swala la amani ni swala la ibada, na kama ni swala la ibada, wewe na mwingine na mimi hatufai kuiharibu amani. Turejee ndani ya Qur'ani. Tunapenda sana kuinukuu aya hii ambayo Nabii Ibrahim aliombea taifa la Maka amani kabla hata ya kuombea riziki kwanza.
Kwa sababu bila ya amani hakuna kutafuta riziki. Aliposema rabbi jaal hadha baladan amina wa qul rabbi jaal hadha baladan amina, e Mwenyezi Mungu, jalia mji huu wa Maka uwe ni mji wenye amani. Amani kwanza, baada ya amani kisha ikaja warzuku ahlahu minathamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kisha baada ya hapo, baada ya amani sasa wajalie na uwaruzuku watu wake riziki za kipato, vyakula, matunda, waruzuku, lakini kwanza amani, kwa sababu bila ya kuwa na amani hiyo riziki unaipata wapi? Huwezi kulima, huwezi kuvuna, huwezi kununua, huwezi kwenda ofisini. Na mfano huo, walillahi alhamdu walhamdulillah, tumeuonja wa Tanzania. Ili muelewe maneno tunayozungumza sio ngonjera, wala sio maneno ya paukwa pakawa, wala sio maneno ya siasa, ni maneno ya dini. Hivyo kama muumini wa dini unatakiwa uyachukue maneno haya na uyaume kwa magego yasikutoke, na maneno haya uifikishie familia yako, ndugu yako na jamaa yako wa karibu. Asivunje amani na utulivu. Mwambie mwiko. Ukimwona mtu yeyote anaanza ule uibilisi na ushetani wa kutaka kuharibu amani na utulivu, mwambie haram, haram, haram mutlak. Kwa nini? Tumeona tulivyokaa eda bila ya kufiwa, wale wake wanaume pia wamekaa eda, sijui tuite itikafu, lakini wanawake pia wamekaa eda bila ya kuachwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nje sasa hakutokeki, biashara hazifanyiki. Na hatimaye tumeona Aljuma iliyopita tulikuwa tukizungumza, ikikosekana amani na utulivu hatuabudu. Kama hivi leo tunavyoketi misikitini, tunafanya ibada zetu kwa uhuru, tunafanya ibada zetu kwa furaha kabisa, lakini tulilazimika kukaa itikafu ya majumbani ambayo haipo, kwa sababu ya vijana wetu wenye vichwa na akili mgando wasioelewa umuhimu wa amani na utulivu. Watu wameharibu biashara zao, biashara kuoza zimeoza, watu hawajaingia maofisini, lakini sikwambii wafanya biashara hawajaingia kufanya biashara zao, na wale wenye mali kuoza zimeoza. Watu wangapi wamepata hasara? Lakini ibada pia ya Aljumaa, tumesikiliza tangazo la Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana kwamba watu wote Ijumaa wasiswali misikitini, wakaswalie majumbani mwao. Aljumaa iliyopita, sio hii, lakini lengo ni nini? Tumesikia tangazo la serikali watu wasifanye biashara, wakikutwa watu wanafanya biashara wanakamatwa. Lengo na madhumuni kuhofiwa madhara ya sisi binadamu kutukuta hali ya hatari katika sehemu za biashara, ima kuuawa, ima kufanya mambo haya na yale. Kwa hivyo bora mtu atulie nyumbani na familia yake kwa salama na amani. Ndugu zetu, tusilewe amani na utulivu, isituleweshe, isituleweshe. Tunalewa mpaka inafika mahala tunatamani amani na utulivu, kwamba wacha tukinukishe kinuke. Tunaona na tumeona madhara ya kukinukisha, na hiyo ni trailer kidogo tu, lakini walillahi alhamdu, tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa makini kudhibiti na kuwadhibiti hawa makhluku tabu waliotaka kuliletea tabu taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendeleeni kuienzi amani, tuidumisheni amani. Amani ndiyo imani na imani ndiyo amani.
Na hivyo kudumisha amani na utulivu ni swala la ibada, na kuvunja amani na utulivu tunakuwa tumeivunja swala la ibada, na tukivunja swala la ibada tunakuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Nahli aya nambari 112 anasema, wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipigia mfano au ameupigia mfano mji ambao wenyewe alhamdulillah ulikuwa ni mji wenye amani na utulivu wa kutosha kabisa. Yaatiha rizquha raghada, mji huo riziki yake watu wake inawaenea raha mustarehe, min kulli makani, kila kona ya riziki mji huo mashallah, riziki ya kutosha. Lakini mji huu ulifika ukalewa amani na utulivu kama tulivyolewa juzi Mji ulilewa amani na utulivu ukataka kuingia kwenye machafuko. Mwenyezi Mungu anasema fakafarat bi an'umillah, mji ule ukakufuru ukakengeuka zile neema za Mwenyezi Mungu, ukachoka riziki, lakini ukachoka ile hali ya amani na utulivu. Mwenyezi Mungu alichokifanya, faadhakaha Allahu libasa aljuu, Mwenyezi Mungu akauonjesha mji huo, akakionjesha kijiji hicho vazi la njaa, ikawa njaa kwenda mbele, hakuna chochote kinachopatikana. Wal khawfi, tena na hofu. Mwenyezi Mungu akaondoa amani katika ule mji, akaleta hofu, bima kanu yasnaun, kwa vile namna walivyokuwa wakifanya. Aya hii inaendana sambamba na mfano wetu sisi wa Tanzania. Baadhi yetu waliolewa amani wakaona sasa wamelewa amani na riziki iliyokuwa inawajia vizuri na uhuru waliokuwa wanaisha, wakataka kuishi kama ndege yule ambaye alisema alhabsu laisa madhhabi wala ajidu fiha matlabi, kwamba jela mimi sio mwenendo wangu jela, wala ndani ya jela siwezi kupata matakwa yangu. Yule ndege ambaye yuko huru akiruka huku na kule kutafuta riziki yake. Leo ndege huyu anakuwa ni kama sisi binadamu, lakini ukimchukua ukamweka tunduni, akashinda tunduni, hawezi kwenda sharkan wa gharba, shimalan wa januba, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Ndege huyu umeshamchanganya. Ndipo anasema alhabsu laisa madhhabi, jela si mwenendo wangu wala si makazi yangu, wala ajidu fiha matlabi, wala siwezi mimi kupata matakwa yangu, kile ninachokitaka nikiwa jela sikipati. Ndugu zangu, tuidumisheni amani na utulivu. Binadamu yumkaidi sana, akielezwa bana, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Jamani, wakiambiwa enyi msifanye uharibifu, msivunje amani na utulivu, wanasema hapana, hivi ndo tunatengeneza sisi hivi. Tusiwe kama Banu Israili, ndugu zangu. La yaarifu madharata summi illa man taqaha, hawezi kujua wala kufahamu madhara ya sumu isipokuwa mwenye kuonja sumu. Wala yaarif qimata al-amni wassalam illa man afsadaha, wala hawezi kujua kiwango cha amani na utulivu isipokuwa yule mwenye kuharibu amani na utulivu. Wala yaarifu qimata al-juu illa man dhaqaha, hawezi kuonja kiwango cha njaa ikoje, ina athiri namna gani, isipokuwa yule mwenye kuonja njaa. Naamini tumeonja namna gani ikiondoka amani na utulivu bila kuienzi, kuilinda na kuhifadhi, maisha yetu yako vipi?
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر